Somo la leo linahusu maganda ya ndizi. Maganda ya ndizi yangu ni kama haya hapa ambayo nayaonyesha sasa hivi katika video yangu. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mimi katika akaunti yako pendwa ambao watu wengi mnaifuatilia. Karibu sana katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, please subscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaweza uka like, unaweza uka comment na unaweza uka share vile vile. Leo nimekuja na mada mpya, mada nzuri, mada inavutia. Hii mada inahusu jinsi ya kumrudisha mumeo na jinsi ya kumrekebisha mume, kuweka mahusiano yako yawe mazuri na yawe poa na yawe bambam. Kama tulivyokubaliana kikao kilichopita, wanawake wenzangu, kwa miendelezo inaendelea kama kawaida. Upo nyonyo. Usisahau kushika alama ya kengele ili mradi kila ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Kwa hiyo usisahau pia kutoa kuuliza, kutoa mrejesho na kulike video yangu. Kuna sehemu kuna dole gumba kama hili, like hapo ili nipate motisha ya kuendelea kufundisha vitu muhimu. Leo ni vifaa ambavyo nitakavyovitumia. Natumia maganda ya ndizi haya hapa kama unavyoyaona. Haya ni maganda ya ndizi ambayo natumia leo. Natumia pia chungwa hili hapa. Ni chungwa ambalo nimeamua leo niwafundishe kuhusu mada hii. Yaani hii inavutia, mambo ni bamba, mambo ni moto kama tulivyokubaliana. Siku hizi ujanja kuwahi, ukiwaiwa tu ndio umekula kwako. Alafu nina kisu changu hichi hapa. Yaani ni vifaa vichache sana ambavyo nitavitumia leo kumrudisha mpenzi, haijalishi ni mpenzi wa aina gani, awe mwanamke au mwanamume. Kuweka mahusiano yako ndani ya familia, ndoa yako vizuri. Utatumia vifaa hivi ambavyo mimi nitakavyokuelekezea kwa sasa hivi. Kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Shoga kwanza kabisa, shoga yangu, unachotakiwa kufanya, tafuta maganda ya ndizi. Maganda yenyewe ya ndizi, unatakiwa maganda uende sehemu uyaokote. Yaani kwa mfano, ukimaliza kukota maganda yako ya ndizi, yani mathalan umepata maganda yako ya ndizi vizuri, na hakikisha maganda yako ya ndizi yawe yamekauka. Mimi kwa kweli nilivyoenda kutafuta haya maganda ya ndizi sijapata yale ambayo yamekauka, lakini nimepata ambayo ni mabichi, lakini nimeona bora niwafundisheni hayo hayo. Lakini wewe ambao unatafuta maganda ya ndizi, tafuta maganda yako ya ndizi yawe mabichi, yawe makavu, not mabichi, makavu kabisa, yani liwe kavu kabisa. Ukimaliza hapo, tafuta chungwa lako kama hili la kwangu. Hili ni chungwa ambalo nimenunua kabisa. Kwa hiyo wewe tafuta chungwa lako. Ukishamaliza kutafuta chungwa lako, weka kifaa chako. Sasa basi nitaonyesha jinsi unavyotengeneza, nitaonyesha jinsi inavyotumika na nitaonyesha vitu vyote na masharti yake ya kila kitu ambacho kinavyotumika ili kusudi usiende nje na jinsi ya kutumia. Na nitafundisha pia ni mara ngapi na kwa siku ngapi unatakiwa utumie na ulete mrejesho katika comment husika ya video. Hivyo ukishapata majani yako ya ndizi, haya majani yako ya ndizi umeyapata, ambayo nimesema yawe makavu kabisa, tafuta chungwa lako. Mimi chungwa langu ni hili hapa, lakini hili chungwa nataka niwaonyeshe kuwa jinsi gani ninakavyotengeneza. Hakikisha unaminya zako vizuri. Hakikisha hautoi ile nyama ya ndani, ile nyama ya ndani ya sukari, yani isitoke kabisa, na kama ikitoka maana yake hilo ganda halifai. Kwa hiyo mimi natoa ganda langu na hakikisha kabisa namenya vizuri, sitoi ile nyama ya ndani, kwa sababu nyama ya ndani haihusiani na mada yetu ya leo. Toa vizuri kama mimi la kwangu hivi ninavyomenya. Menya vizuri sana kama nilivyowaambia, utakiwi kutoa ganda la nje. Ningewaambia mwende mkaokote, lakini pia na wasiwasi mtu anaweza akawa amemenya vibaya au mtu anaweza akawa limemenywa limetolewa ile nyama ya ndani ambayo sio nzuri. Una mimi ninavyomenya, nikimenya pia naangalia kama nimekata au sijakata, kwa sababu natakiwa niwe makini sana katika umenyaji wangu. Kwa hiyo namenya vizuri sana na nahakikisha sijakata nyama ya ndani yoyote, yani ile juice ya nyama ya ndani sijaipata kabisa, kwa sababu tunataka kitu kiwe konki master. Hili ni chungwa langu. Mbona nilivyomenya? Mbona kuna nyama, kuna sehemu ambako kumetoka hata juice. Hii sehemu nimetoa ganda hili jeupe, lakini sijatoa hii hapa ya ndani. Hii ya ndani iko bado hata maji maji, unaona hamna maji maji. Kwa hiyo hii ganda linafaa zaidi kutengenezea. Ganda langu ni hili hapa ambalo nimelipata kwa leo, kwa siku ya leo.
Hili hapa. Kishamaliza hapo sasa, umeshapata, ushamenya chungwa lako, tafuta maganda yako ya ndizi uchanganye kwa pamoja. Haya hapa maganda yangu ya ndizi na nasogeza chungwa sababu isije likashika, sababu nataka ni lile. Changanya vizuri maganda yako vizuri. Hakikisha hili liwe limekauka, yani ganda la ndizi liwe limekauka. Alafu ganda la chungwa ukishamaliza kulimenya, si umelishalimenya, unalichukua unakata kuanzia huko kwenye ncha huku vipande vidogo vidogo, kwa sababu tunataka vipande ili kusudi tuweze kutengenezea. Kama utaweza kusaga wewe saga, lakini mimi la kwangu kwa sababu ni la kufundishia sisagi, ile ninatoa tu kidogo ambalo ninahisi nafundishia. Umeona? Hivi ni vipande ambavyo nimevipata katika chungwa langu. Hivi hapa kama mnavyoviona, hivi ndio vipande. Upo nyonyo shoga yangu? Hivi ndio vipande. Ukishapata vipande vyako, tafuta na kwa sababu hili litakuwa limekauka, kwa hiyo hili utalitwanga tu. Kuna sehemu utalitwanga au unaweza ukalifanya hivi, maana na yenyewe ni magumu haswa, hata kama yakiwa yamekauka ni magumu magumu. Kwa hiyo unaweza ukalishikashika hivi likawa limetoa ule unga unga wake. Kwa hiyo kwa sababu mimi halijakauka vizuri, mimi nimeamua nilikate kama lilivyo, kwa sababu ni bichi, nalikata kama lilivyo. Umeona? Unaona jinsi ninavyokata? Nimekata vipande vidoncho doncho vidogo vidogo. Nimevipata vipande vidogo vidogo. Ninachokifanya sasa, ninachanganya kwa pamoja. Changanya kwa pamoja. Changanya kwa pamoja. Unapata mchanganyiko kama huu wa kwangu ambao unakuwa ni mchanganyiko wa majani ya ndizi na majani ya chungwa. Mpo. Sasa hapo nitawaelekezeni ni muda gani wa kutumia, saa ngapi unatakiwa utumie, mara ngapi, kwa muda wa siku ngapi, yani na masharti gani ambayo unatakiwa uwe nayo kabla hujatumia hii hapa kitu. Kwanza kabisa niwaambieni kitu wanawake wenzangu. Hakuna dawa ambayo inafanya kazi kama wewe haujaosha mwili wako. Hakuna. Labda kama wewe mwili wako ni mzuri, mambo yako yanaenda vizuri, ndio unaweza ukafanya bila kuosha mwili wako. Ila kama wataka jinsi ya fundisho ambayo nilifundisha la kuosha, usubscribe, shika alama kengele, kuna video ziko chini kule, ndio utaona zile za kutoa nuksi, kusafisha nyota hivi. Niulizeni kwa sababu gani? Ukiwa na mwili msafi inakuwa rahisi kufanya kazi yako vizuri. Inakuwa rahisi hata kama ukiwa na mwili msafi mtu sio rahisi akukimbie, sio kabisa. Kwa hiyo hiyo inategemeana. Au sio rahisi kuwa na maugomvi au kufanya hivi katika ndoa mnakuwa hamuelewani, ni kwa sababu ya mwili wako sio msafi. Kwa hiyo ukitumia hii pia itakusaidia, itakurahisishia ukianza kutumia kuoga kwanza. Kwa hiyo masharti ya kwanza, kama mwili wako msafi, unachukua dawa yako na hakikisha unatengeneza saa 2 usiku. Unatengeneza siku ya Jumapili iwe saa 2 usiku, au siku ya Jumamosi iwe asubuhi, saa 2 hiyo hiyo asubuhi. Tengeneza vizuri. Ukishatengeneza vizuri, hakikisha unaweka mahali ambako hakuna mtu ambaye anaiona. Yaani unaweka sehemu ambako wewe unaiona peke yako, unaichukua, unaenda kuchoma, unarudi, unachukua, unachoma, unarudi. Alafu pia usisahau kwamba dawa yote ya kuchoma ina manuizo. Yaani kuna manuizo ambayo unatakiwa uongee. Manuizo, nikisema manuizo kuna watu mnakuwa hamuelewi. Manuizo namaanisha kuongea, kuongea kila unachokitaka wewe. Pia hii itakusaidia wale ambao wanadai madeni yao. Ukiwa unachoma mtu unamchomea, kama unamdai pia anaweza kukulipa. Kama sio kurudisha peke yake, unaweza ukamrudisha, ukarekebisha mahusiano na pia ukadai deni lako. Au ukamfanya mume wako akupe pesa. Unamchomea unamwambia anipe pesa. Yaani wewe ongea kitu ambacho unakitaka wewe. Manuizo katika kila ninachokifundisha ni muhimu. Lakini hii ya leo ya majani ya ndizi, hakikisha unanuia. Hakikisha jani la ndizi ni kavu. Sijasema liwe bichi, ni kavu. Mimi nimetumia bichi kwa sababu nimekosa kavu. Hakikisha liwe kavu. Hili la kwangu ni bichi, la kwako linatakiwa liwe kavu. Na hakikisha sio la kwako ndani kwako, la kuokota, shoga yangu. Ukimaliza hapo, Kuwa na mimi nitaonyesheni jinsi inavyotakiwa kuchoma na jinsi unavyotakiwa uwe kipindi unachoma. Na kuonyesheni sasa hivi. Angalia hiyo video ambayo inakuja hapo, kuna video ambayo nimekuonyesheni. Angalia sasa hivi kuna naonyesheni jinsi ya kuchoma.
Jiko ambalo tumepanga leo tulitumie, ambalo nitalitumia kwa ajili ya kufundishia. Kwa kama una jiko la mkaa, tumia jiko la mkaa. Kwa mimi ambaye nina jiko la gesi, natumia jiko la gesi. Na hii ndio dawa yangu hapa ambako nimeishika. Kwa hiyo acha niwashe jiko na nionyeshe jinsi ninavyotumia kuchoma hii dawa yangu. Hapa nawasha jiko. Jiko langu limewaka. Ukimaliza hapo, wachukua dawa yako ambayo itakuwa imechanganyika majani ya mchungwa na majani ya ndizi. Unakuwa unachoma kama hivi. Unaona mkono wangu nilivyoweka? Unachoma kama hivi. Na ukiwa unachoma kama hivi, unakuwa huku unaongea labda fulani fulani, kwa sababu hii ya kwangu sio unga, siwezi choma. Lakini wewe ambao unaunga, unachukua unachoma kwa unga, unasema kila kitu ambacho unakitaka wewe. Mfano sijui nono, sijui mfano sijui nani, sijui mfano sijui nani. Unakuwa unaongea kila kitu ambacho wewe unakihisi unakitaka. Ukishamaliza hapo, kazi yako itakuwa imeisha. Choma mara tatu. Unaona hii tatu hii, mara tatu kwa siku. Yaani inamaanisha choma asubuhi, mchana na jioni. Lakini hata kama utaweza kuchoma mara nne, unaweza ukachoma pia, itakusaidia sana. Na uchome kwa muda wa siku 7 bila kuacha, bila kupumzika na bila kuruka kipindi. Maana ukichoma mara tatu lazima iwe mara tatu. Hiyo mara nne unakuwa wewe unaongezea tu wewe mwenyewe. Choma bila kuacha, na ukiacha uanze mmoja. So unachoma unaacha, ndio unahesabia hiyo ya kwanza, hiyo ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, saba, ya nane, hapana. Ukiacha hiyo unahesabia hiyo, unaanza kuhesabu hiyo moja. Pia wale ambao mnataka group ili niendelee kuwafundisha vitu vizuri, kuna group la WhatsApp ambalo linachaji shilingi 8,000 kwa wiki na shilingi 20,000 kwa mwezi. Karibuni sana. Alafu pia napokea matangazo kwa ambaye anataka nimtangazie biashara yake katika akaunti ya Cute Flora. Pia natangaza biashara kwa bei nafuu sana, lakini iwe biashara ya halali. Namba yetu ya kazi kama kazi ni 0620215655. Hiyo ni Halotel na tunapatikana Tanzania. Alafu pia unaweza ukani email me, nitaiandika hapo chini kabisa kwenye comment section. Kwa hiyo wewe utaenda kushika email yangu kwa ajili ya mtu ambaye anataka matangazo na mimi, ambaye anataka nimtangazie biashara yake. Wewe unauza kipodozi, unauza kitu gani, nitakutangazia biashara yangu. Kama tulivyokubaliana na wanawake wenzangu kikao kilichopita. Siku hizi wanawake kuachana haipo babwe. Hatuachani ng'o. Kwa hiyo hivyo basi, mimi sio mganga, ila mimi nawafundisha mambo mbadala kungu wenu. Karibuni sana, nawapenda sana. Subscribe kwenye alama nyekundu na ushike alama kengele.